Huenda mchakato wa kubadilisha katiba kupitia BBI ukapigwa na mawimbi kufuatia kuibuka kwa stakabadhi mbili za miswada miwili tofauti ya mchakato huu. Hii ni baada ya ripoti kuibuka kuwa mswada uliowasilishwa kwa mabunge ya kaunti ni tofauti na ule uliowasilishwa kwa bunge la kitaifa. Hata hivyo, kundi la wanaounga mkono mchakato huu wametaja hii kama njama ya wapinzani wa BBI kupaka tope na kutatiza shughuli hii. Katibu kwenye jopo la BBI Wakili Paul Mwangi sasa akisema kuwa waliikabidhi tume ya uchaguzi IEBC mswada mmoja tu uliotumwa kwenye kaunti.
We have just moved from the last attempt at sabotaging BBI, which were people saying that they are going to make amendment to the document, knowing very well that if they make any amendment to that document, then they will have legally sunk BBI. That has failed, and this is, to me, just a new attempt at trying to come up with a credible reason that would give the judiciary a standing to issue an order against BBI. But even this will fail.